Macharia, Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali William Kabogo amesisitiza dhamira thabiti ya serikali ya kufanya huduma za serikali zaidi 33,000 ambazo tayari zimewekwa kwenye mtandao wa eCitizen kupatikana kikamilifu mtandaoni kwa watu wenye ulemavu. Akizungumza haya wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la sita la Umoja wa Afrika lililofanyika hapa Nairobi, Waziri Kabogo amesisitiza kuwa wizara yake itashirikiana na wabunifu, makampuni ya kimataifa ya kiteknolojia na vile vile mashirika ambayo yanayowakilisha watu wenye ulemavu ili kuendeleza ajenda ya Kenya ya upatikanaji wa kidijitali kwao. Katibu katika idara ya kitaifa ya huduma za jamii na masuala ya wazee, Joseph Motari, alithibitisha dhamira ambayo isiyoyumba ya serikali kuharakisha maendeleo kuelekea ujumuishaji wa kidijitali kwa wote. Naye mwanzilishi mkurugenzi mtendaji wa shirika la Enable, ambao ni waandaji wa mkutano huo, alisisitiza kuwa kufikisha dijitali si suluhu la mara moja, bali ni mchakato ambao utakaokuwa ukiendelea na sharti uingizwe tangu awali katika kila hatua ya mzunguko wa maendeleo ya bidhaa.
Under the bottom-up economic transformation agenda, we have made bold commitments under the digital superhighway and creative economy pillar. Our target is to ensure 20 million Kenyans are digitally literate by 2027. However, these figures are only significant if they encompass every Kenyan, including those who are blind, deaf, or experiencing mobility, cognitive, or learning disabilities.
I wish to reaffirm our unwavering commitment to the cause of disability inclusion and, more importantly, digital inclusion. My State Department is mandated to lead the nation in developing and implementing policies and programs that safeguard the rights and welfare of vulnerable groups, including persons with disabilities.
Digital accessibility is not a one-time fix. It's a continuous evolving process that must be embedded from the start and throughout the development of the product lifecycle. Accessibility is not an add-on. It's a core design principle. This requires intentional policies, inclusive design standards, cross-sector collaboration, and sustainable investment.
Kwenye makala ambayo tumekuandalia, kundi la wajasiriamali katika mtaa